From what part of Adam's body did God create Eve?
Mhm. This side tunaita aje?
Hii ni side gani?
Mbavu.
This side. Oh, mbavu.
Eh, ya kushoto.
Ya kushoto.
Okay.
Uza uza ni ajiri majamaa MC Joe Maina hapa hivi, kijana tall, dark and inspiring. Handsome niachanga nikuwe naambiwa. Ya bado tuko pande ya huku ni umesema ni Kamiti ama ni Ruiru tu? Tuko tu pande ya Ruiru, seme prison. Oh, prison. Najua Kamiti na prison zinapelekana. Anyway, tuko pande ya prison hapa hivi tuko na
Esther Njeri.
Thauti kani?
Esther Njeri.
Ah, tuna Esther Njeri na yeye amesema guku niko turi. Tamere haria turi. Kwanza turi wĩra-inĩ wa Aha.
Huku gwĩtagwo Mama Shop opposite Rubis petrol station.
Aha. Ha uramenderia indo ciothe ciothe.
Hapa ni Wakarema General Shop.
Aha.
Nauza vitu za plastic, viti, nauza duka vitu za kukula, sukari hivyo na mchele.
Mhm. Mm.
Yeah.
Sukari yako inapelekana na economy ya Kenya?
Hapana, iko inatugonga vibaya sana.
Iko ni friendly. Oh.
Chumi inatugonga vibaya sana.
Haya, sawa sawa. So hapa hivi tuko na maswali zako kadha wa kadha. Uko ready eh?
Yeah.
Haya, tuende swali ya kwanza. Nataka na kizungu eh. Swali ya kwanza. How many books are in the Old Testament?
I think ni 39 ama 27.
Kuwa sure, kuwa sure. Kwa maana moja.
39.
39 eh?
Eh,
Haya, sawa. Swali ya pili. On what day did God create man?
wow. Ilikuwa siku ya sita.
Siku ya sita eh? Nice one. Swali ya tatu. Unajua Jacob, si ndio?
Yeah.
How many sons did Jacob have?
Ni 12.
Mm. Wonderful, wonderful. Tuendelee. Aha. Hii ingine, from what part of Adam's body did God create Eve?
Mhm. This side tunaita aje?
Hii ni side gani?
Mbavu.
This side.
Eh, ya kushoto.
Oh, mbavu. Ya kushoto ilikuwa specifically ya kushoto?
I don't know, but ni kwa mbavu.
Ni kwa mbavu eh?
Mm.
Haya, nice one. Twende hii ingine. What did David use to defeat Goliath?
Stone.
Uh-huh.
Stone.
Stone and
I don't know what to call it. Father.
Inaitwa sling.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, okay. Haya, name one of the two birds Noah sent from the ark.
Do.
Uh-huh. Moja tu ama unaweza sema zote mbili. Dove na hii ingine ilikuwa gani?
Aha. Rudia tena.
Name two of the birds Noah sent from the ark.
I only know one.
Hiyo dove peke yake.
Yeah.
Hii ingine ilikuwa raven.
Aha.
Hapo umeshika at least umejua hiyo.
At least.
Haya, twende kwa saa zingine tatu za mwisho eh. How many people were in Noah's ark?
God.
Walikuwa wangapi? Wangapi? Wangapi?
Ilikuwa wawili wawili, two two.
Watu, nauliza watu, wachana wanyama.
Aha.
Hiyo ya wanyama ndo walikuwa sawa wanaingia two by two.
Pass.
Hiyo tu pass.
Yeah.
Tutarudilia hiyo. Haya, what sea did Moses part for the Israelites?
Seed.
What sea? Sea ama ocean, acha niseme ocean.
Oh.
What sea did Moses part to save the Israelites from Pharaoh? Hiyo sea ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa
Ile sea aligawanisha Waisraeli wakapita katikati.
Indian Ocean ama I don't know.
Ati Indian Ocean.
Kai.
Haya, hiyo pia tutarudililia.
Pass.
Haya, twende kwa hii saa ingine. What is the eighth commandment?
Pass.
Haya, ya mwisho sasa. Which woman washed Jesus' feet? Mwenye aliosha Yesu miguu.
Mary Magdalene.
Mary nani? Mary Magdalene eh? Haya, tuongeze ka bonus kamoja ama mbili?
Yeah.
Moja ama mbili?
Yeah, mbili.
Mbili. Okay, where did hapana, achana na hiyo. Hiyo najua ni rahisi. Acha nikuulize hii. What are the four gospels in the New Testament?
Mathayo,
Aha.
John, Luka,
Aha. Aha.
na aha. Nimesema John,
Umesema Mathayo, Luke na John.
Matthew na Mark.
Hizo ndizo nimesema na Mark. Haya, wonderful, wonderful. Sasa hii ndo ya mwisho sasa. Name one fruit of the Holy Spirit.
Aha. I think ni love.
Love, eh? Hiyo umepata. Ni gani ulikuwa umekosea? Twende, how many people were in Noah's Ark? Walikuwa wanane.
Walikuwa nane?
Eh.
I don't know.
Hapo umetu now you know.
Nimeona sijui Bible by the way.
Yeah, now you know. Sasa hiyo ingine umetuambia Indian Ocean, eh?
Leo nimejua sijui Bible. Eh, ilikuwa
Haikuwa Indian Ocean, ilikuwa the Red Sea.
Oh, Red Sea.
Umekumbuka sasa?
Red Sea, eh.
Eh, Red Sea, eh?
Eh.
Hizo zingine zote umepata, si ndio? So out of hizo maswali nimekuuliza, unaweza jipea ngapi out of 10? Kwa hizo maswali nimekuuliza, out of 10 unaweza jipea ngapi?
Two.
Hadi 2. Hapa umejaribu jaribu, mimi naweza kupatia 4.8 out of 10.
Thank you.
Eh, alafu sasa hebu wewe umejipea tu.
Nimejipatia tu.
But pia ni mtu anajijua mwenyewe bado, si ndio?
Eh, eh.
Haya sasa hebu patia watu advice pale nyumbani kwa vijana hata wazazi, wape tu advice ya nini tu. Dakika moja tu wapatie advice.
Okay, mimi nitawaambia.
Shikilia hii, shikilia hii uongee sasa vizuri. Sasa ni wewe sasa mwenyewe. Sasa nimekuachia show. Waambie kitu, karibisha.
Nitawaambia asili ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu ndio everything. Na kunyenyekea kwake. 'Cause the more unakuwa karibu na Mungu anakupea direction ya maisha.
True.
Hutakuwa ukisema maisha ni mangumu 'cause kuna ile source of life.
That's true.
Yeah.
Haya. Umesema unaitwa Esther Wakarema.
Esther ama Wakarima.
Haya sasa asante sana for your time na Mungu akubariki na sisi tumefurahia kama watu wa Joe Maina Show.
Thank you. Amen. Thank you so much.
Na tumesema ubarikiwe.
Na mrudi tena.
Na turudi tena.
Mtakuta nimejitayarisha.
Na next time tukuje soda kwa umejitayarisha vizuri.
Nitakuwa nimesoma Bible. Yeah.
Haya, sawa sawa. So bado pia ukiwa hapo nyumbani tunawaambia bado this is bado tuko on the move. Bado tunachat, tunatafuta tafuta watu. Tunaambia vijana manze, watu wakubwa pia vijana zote. Tuna impact kila mtu kwa society saa hii. God is the only way manze. Hakuna mahali pengine tunaweza enda. Be blessed until next time. Adios. Umeona iko sawa?